Hello, hello my good people. Hello everyone. Hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama. Nimelindwa na Mwenyezi Mungu and I hope hata nyinyi popote mlipo muwazima mumelindwa guys. And so guys, tulikuwa tuna shida tukiulizia, oh, Senior Dave ako wapi? Oh, Senior Dave ako hospitali gani? Oh, situonyeshwe Senior Dave. But sasa tumeweza kumuona and Senior Dave tumemuona but hajatuongelesha, yenye imetuacha tukiuliza ni nini kinaendelea, sababu tukiona the reaction of Ndolo and Elvis pia inatuambia ni kama kuna kitu haiendi poa, but sometimes nakaa najiambia, sababu tunajua Senior Dave ni mtu wa pressure, labda that what caused for him to be this way, labda ndio imesababisha akakuwa amewezwa kidogo kuliko Ndolo, na mwili ni tofauti kama vyenye daktari amesema, so hatujui ni kwa nini. And so we are praying for Senior Dave. In fact, we are really praying for Senior Dave, na najua Mungu atajibu maombi yetu. But mimi nimeshtuka wakati Elvis na Ndolo wameguza Senior Dave wakasema Senior Dave ako baridi sana, but daktari kuulizwa akasema ni sababu anaekwa maji ama ni sababu wanatumia maji sana kumfeed. But swali langu, hata kama sijawahi kuwa daktari, swali langu najiuliza, mtu akiwekwa maji anafaa kukuwa baridi kweli? Si damu yake ni moto? So I think anafaa kuwa na joto kwa umbali sana, anafaa kuwa na kale kajoto yani anafaa kuwa warm. Let me use that word. But the moment wametuambia ako baridi na wakiuliza daktari, daktari amejibu venye amejibu. Kitu ingine, huyu daktari mwenye ako na Senior Dave hapa ndiye pia alikutwa kwa ile hospitali ingine. Ndolo amemuuliza vizuri sana, akamuuliza na tulipewa the same chemical, tulipitia something the same. What happened ya Senior Dave ikakuwa iko so worse to an extent mpaka saa hii hajaamka. Wanasema ni venye Senior Dave amekuwa akitapika sana, amekuwa akihara sana, itoke hatukatai, pia inaweza mmaliza nguvu. Kitu ingine wamesema that roho ya Senior Dave inapiga kwa umbali sana. So hizi vitu zote ni vitu weird, ni vitu zinatutia wasiwasi, but when we look at the other side we say that kuna Mungu. Tunasema vita, vita ya Senior Dave kutoka kitambo. Today in the morning I said that lazima tubebee Senior Dave faith, lazima tumbebee hiyo imani, sababu saa hii yako weak. Tumbebee hiyo imani na tujue that atainuka kwa kile kitanda akiwa hai. Kitu ingine tunajua siku hizi in Kenya watu wamechange, watu wamekuwa wambaya kila mahali, si police station, si madaktari, watu wamekuwa wambaya. Tukaona kuna chupa yenye wamechukua hapo yenye wanasema that imetolewa lebo yenye inafaa kukuwa inaonyeshana hii ni Panadol, hii ni dawa gani aina. So wanaulizana hii dawa kwa nini imetolewa lebo? Hii dawa kwa nini imewekwa hapa haionyeshani ni gani? And I think that is the reason as to why Ndolo alikuwa na insist wapewe kile kitabu ambacho kinaweza kutumika kwa matibabu ya Senior Dave, ndio at least waone kama wataweza kupata zile ndawa ambazo Senior Dave amepewa pale. But daktari amesema it is impossible. So guys, hapa ni maombi ndio tunahitaji kuombea tu Senior Dave. Mungu ampiganie na njia zote, na naweza sikia vibaya sana if kama Elvis na Ndolo na Chambi the cameraman mnaweza enda pale na yani mkuwe tu confused, mtoke hapo kama hamjaomba. For me I would prefer it good even though you will say our father, mshike Senior Dave hata kama ako katika hiyo hali, mumnenee, pray for him, neneeni Senior Dave akiwa katika hiyo hali, Muombeeni, msishtuke na msione ati msikue weak. To hope ni hiyo kutapika, hiyo kuhara na hizo mandawa na bado hajakula zimemuweza akakuwa weak. Let us believe that. Sababu tunajua Mungu wetu ako na nguvu. Wanaweza tumia anything ama kunaweza fanyika anything ya kuweza kumaliza senior, but kama Mungu hajamalizana na yeye hawezi muachilia. And guys, what I believe is hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Yesterday night when I was listening to the word of God, whereby Pastor Nancy alikuwa na anafunza, alifunza kuhusu kiwete mmoja ambaye alikuwa anakaa kwa lango ambalo lilikuwa linaitwa Lango Nzuri, na alikuwa amekaa pale sana akiomba pesa. Hakuwa anajua kama siku moja inaweza fika akaweza kutembea. But Petro and Joanna wakakuwa wanapitia mahali pale. Wakipitia mahali pale walikuta yule mwanaume kiwete, na yule mwanaume alikuwa anatarajia that watampa pesa fulani, watampa dhahabu. Lakini Petro akamwambia, mimi sitakupa dhahabu, lakini chenye niko nacho ndicho nitakupa na utaweza kukipokea. So yule kiwete aliachwa akiuliza, kama sio pesa, kama sio dhahabu, ni nini ingine utanipa? Lakini Petro akamwambia, amka utembee. Yule kiwete hakuwa anajua kama kuna siku moja inaweza fika aamke pale. Hakuwa anajua kama kuna siku inaweza fika akaingia kwa kanisa kurukarukia Mungu, na amekuwa pale miaka yake yote. So this word ilinitake kwa Senior Dave, na the same same thing imenitake hapo leo. That tukiangalia tunaona senior amezidiwa sana, lakini God has the second chance ya kiwete kutembea. God has the second chance ya Senior Dave kuamka katika kile kitanda na kumsifu Yesu Kristo na kusema isipokuwa ni Mungu singeamka pale. Maadui wanaweza mpangia mipango mibaya, shetani anaweza panga na wafuasi wake mipango mibaya, lakini kama Mungu bado hajamalizana na yeye, sidhani kuna kitu inaweza tendeka, sababu Mungu wetu yupo. Mungu wetu ndiye ana control the temperature of our bodies. Mungu wetu knows every part of our body, sababu ni yeye ametuumba na ni yeye ameweza kuconnect those part of the bodies. So anajua kila part ya Senior Dave yenye iko na shida, na tuna hope that Mungu atanyosha mkono wake kwa mwili wa Senior Dave aweze kumguza, sababu tunajua mkono wa Mungu uko na nguvu. Haweze kumguza, and maybe by the next time, the next hour wakifika pale, tutakuwa tunaongea na Senior Dave because we believe in God. Na mimi nimebeba amani sana nikijua that senior ataamka kwa hii kitanda. So guys, kiwete haikuwa inajua kama inaweza amka pale. Kama venye tunaangalia tunaona yeye senior amezidiwa, tunaanza kufikiria vibaya. But hatukuwa tunaona kama anaweza, but Mungu na yako na nguvu za kumuamsha katika kile kitanda. So Elvis, you should pray. And I know God answers prayers. God answers prayers, and Senior Dave ataamka hapo in the mighty name of Jesus. Tunajua Mungu wetu ako na nguvu zote. Hakuna jambo kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. So guys, Elvis akiomba kule, na sisi tunafaa kuwa tunakumbuka Senior Dave na kukumbusha Mungu yale mambo ambayo Senior Dave amefanya yakakufurahisha. Hayo tu ndio inaweza, Mungu anaweza kumbuka akakumbuka huyu ni mwanangu na mimi hacha nimtembelee pale. So guys, tuzidi kuombea Senior Dave and even Ndolo, sababu pia Ndolo wako so much weak. Bado anaonekana hajarecover ama sijui kwani dawa gani hizo wanatibiwa nazo, ziko na nguvu sana. Pia acha Mungu amguze, amtie nguvu katika mwili wake ndiye aweze kupigana hii vita.
Sababu Elvis ameshikilia Ndolo sana, anaona bila Ndolo hataweza. So let God do something to Ndolo. Acha Mungu amtie nguvu, acha Mungu amshike na mkono wake, sababu tunajua mkono wa Mungu uko na nguvu, guys. Ndio at least apate nguvu, waweze kushikana mkono na kutembea pamoja, watiane nguvu, sababu mtu mmoja hii vita hataweza. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video and let me thank you guys because you are doing amazing, amazing, amazing. Leo kwanza tumesonga sana and thank you so much. May God bless you guys and we meet to the next video. Bye.